Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma.
Ustaz Juma na Msoma, mtu wa watu bwana.
Ala, sivi kwa Diamond sio mtu wa watu.
Kwa Mondi
Diamond nafikiri anaweza akasema huyu ni mtu wa watu.
anaweza akamsifia tu kwa sababu huenda pia naye katika maisha yake aishaga msaidia hata ndugu, hata jamaa yake hata moja. Kwa hiyo anaweza kumsifia tu, ni mtu wa watu kama ilivyokuwa inasemekana toka zamani.
E bwana, Ustaz Juma na Msoma ameweza tena kumlipua Diamond Platnumz kupitia jina la Maulidi Kitenge
Maukite.
ambaye anamuita Maukite. Sasa bwana, juzi huyu hapa nani Majei au Majizo alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Majei. Okay. Sawa sawa.
Sasa Maulidi Kitenge bwana, kama moja kati ya watangazaji wake, akawa amemposti na kusema kwamba leo amezaliwa tajiri asiyekuwa na maneno mengi, yeye ni vitendo tu.
Kwamba haongei sana, ahadi sio nyingi kama wanasiasa. Akisema kwamba nitakuwa tufanye hiki, anafanya pale pale. Sio kwamba nafikiria sasa hivi mwezi unaofuata, kwa sababu sasa hivi ratiba ilikuwa tumeweka mara ya kwanza ilikuwa tuweze kuhamisha ile go down.
Mambo mengi.
Sasa mambo yanakuwa ni mengi, vitendo vinakuwa ni vichache. Kwa hiyo inabidi ni kwa tajiri, matajiri hawaongeagi sana. Kwa unajua bwana, kwa nataka tufanye hiki na hiki, okay.
Shingapi?
Nilikuwa nategea shilingi ngapi? Hem, twende mmoja wapo sasa akachukua hela. Kwa hiyo matajiri ndio wanakuwaga hivyo, maneno machache sana. Sasa baada ya kuona hivyo Maukite kasema hivyo au Maulidi Kitenge kwamba kazaliwa tajiri asiyekuwa na maneno mengi, yeye ni vitendo tu. Akasema naam.
Ustaz Juma na Msoma.
Ustaz Juma akasema kwamba hapa ndo nataka nikampigie fimbo huyu kijana ambaye anajiita yeye ni tajiri.
Ustaz Juma na Msoma amekuja na kusema kwamba hiyo posti ni ya Maukite akimsifia tajiri asiye na maneno mengi, ila yeye ni vitendo tu.
Anasifiwa hiyo posti ni ya Maukite akimsifia tajiri.
Tajiri asiyekuwa na maneno mengi, ila yeye ni vitendo tu. Hayo ni maneno aliyoandika Maukite.
Sio maneno yake huyo mwamba, sio maneno ya nani ya Ustaz Juma, ni Maukite.
Anaweza kusema kwamba huko alikokuwa kabla ya kuja kwa Majizo, tajiri yake anayejulikana kwa jina la msanii nambari 1 au msanii nambari 1 ana mbwembwe nyingi sana tena za uongo. Tajiri huyu ana maneno mengi sana, anadanganya sana, anapenda trending kuliko chochote. Tangia Maukite afike kwa Majizo, hata hali yake ya kiafya inaonekana kuwa ni nzuri. Kwanza kanawiri sana na unaonekana kuwa ni mwenye furaha kuliko awali.
Kwa maana yake anataka kutuambia alikuwa ni mgonjwa.
Alikuwa anateswa.
Alikuwa hali yake imerudi sawa, maana yake kule alikuwa kama vile ni mgonjwa, alikuwa hali vizuri, chakula kukipata ni mgogoro yani, asifi karudi huku kaanza kunawili. Jamani, Ustaz Juma na mwandama.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Ustaz Juma Wasafi FM Wasafi TV, si za msanii nambari 1, zina mwenyewe zile. Sema mwenye hizo TV na redio analipia hilo jina.
Kwa maana yake si za Mondi wala si za, lakini si unaona kipindi kile details kwa
Kwa hawa ni wale ambao wanataka pia Ustaz Juma na Msoma apate pointi.
apate pointi ya kuongelea. Sasa unalingia redio sio zako. Mcheti eti anaposti TV yangu. TV. Utaposti sana. Kama anamwambia kwamba labda wanampa madini mengine aweze kujua Ustaz yeye ile mali sio za kwake. Huyu mwamba tu kuna doni kajiwekeza pale.
Kuna doni moja hivi analipia jina hilo.
Lakini pesa tunaona kabisa majina ambao wanamiliki wamiliki wa ile TV nini ni Sandra pamoja na Nasibu Abdul Jumaa. Hao ndo wamiliki. Sasa hao wengine sisi huwa hatuwajui kiukweli. Mimi najua tu ni za mwamba.
Umeingia saa kwamba wameshare, yani Diamond kuna hela yake pale amewekeza asilimia 45 na Kusaga pia ameweka hela yake. Hata EFM sio ya Majizo peke yake, wamechanga na wenzake.
Kina nani tena hao? Unaona?
Utajua mapya mengi.
Dunia ina mambo.
Dunia iko kiganjani.
Kwa maana yake na yeye Majizo pia
Unakuta mtu hizo taarifa zote hajaenda kufanya research, yamefikiwa mkononi.
Zimekuja tu hivi pap.
Mkononi, yani siko mkononi kwenye simu, nikuperuzi
Kama ya anapita tu hivi. Majizo mmiliki anamiliki 6%, okay, Lulu 1%, anakuwa anazigawa.
ana slide tu.
Sawa sawa.
Hawa ndio wataalamu wa Insta wanaleta taarifa kwamba hata Majizo pia EFM sio ya kwake peke yake.
Huyu hapa anasema kwamba Maukite WCB alikuwa anaenda Ulaya kama Kariakoo. Sasa hivi mwezi wa pili sioni, anasema yupo Ulaya.
Kwa hiyo kabanwa au haruhusiwi kwenda. Kwa maana yake kaishiwa pesa au imekuwaje? Maana hajafafanua kwa zaidi.
Huyu anasema kwamba no, mke wake anaishi kule na watoto wake wanaishi kule, sio kwamba Diamond alikuwa anamlipia, no. Kwa sababu kwamba sawa, ila toka aende EFM mbona haendi?
Okay, kwa maana yake sababu ni kwamba licha ya kuwa mke wake anaishi nje, lakini kwa nini asivyo haendi?
Huyu anasema kwamba ataenda Christmas ikikaribia, yani lazima aende Boxing Day.
Okay. Sawa sawa.
Watu wanajua hata familia iko Ulaya.
Unajua familia za watu hizi ndugu yangu. Iko Marekani, tufuatilia sana kila kitu. Yani sisi tunajua, yani sisi tunajua sana yani. Haya bana, wajuzi wa mambo, watu wa Instagram.
Huyu mwingine sasa kwamba nanukuu maneno yako mwaka mmoja nyuma, sio lazima wote muwe wasafi, hamuwezi kujazana pale, acheni roho mbaya, mtu amefanikiwa, msimseme kwa mabaya. Kumbe ulikuwa unabembelezea upewe kitengo, baada ya kunyimwa sasa umemshariti, si ndivyo?
Kwa ananukuu maneno ya Ustaz Juma.
Anasema kwamba sio lazima wote muwe wasafi, hamwezi kujazana pale, acheni roho mbaya, mtu amefanikiwa msimseme kwa ubaya.
Sio wote. Acheni wivu. Lakini leo hii kumbe alikuwa anafukuzia apate chochote kwamba hapa nikimtetea kijana.
Mchongo Laiti kama Diamond akisema bwana, hebu njoo.
Ustaz Juma, njoo basi hapa kidogo tuyajenge maana umeweza kunitetea.
Ila sometime pia ni njaa eti. Njaa.
Nani mwamba? Inaweza kawa ni njaa au sio njaa. Huwezi jua kwa sababu huyu sijui anaishi gani kwa sasa hivi. Zamani tulikuwa tunajua kama ni manager na
Sasa hivi ni mwanaharakati.
huru.
Mwanaharakati wa muziki.
Lakini sasa sile sailipi.
Yaani yeye ndo anasema hivyo.
Yes, sasa ile kazi anataka kazi yake ambayo inamuingizia kipato.
Mwanaharakati wa muziki.
Sasa hiyo harakati naye inatoa hela.
Kwa sasa kwamba umezeeka brother, kelele brother, kwamba tuondolee kelele hapa brother. Kila siku ni mtu mmoja tu, msanii nambari 1. Hadi umeshaonekana mbele ya Watanzania kuwa wewe una chuki tu. Yaani ni kama vile ulikuja duniani kwa ajili yake. Anasema huna kazi, huna umaarufu wowote, tulia fanya kazi zako brother. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba ukimaliza urudi. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba hayo ni maneno yako wewe mjinga.
Okay.
Mbona unateseka sana na Diamond Platnumz? Kwani kakufanya nini kibaya mpaka unamchukia hivyo? Au jamani, sasa kwamba wewe mzee kweli yani umekuwa chawa kweli kabisa. Kufilisika ni kubaya jamani. Anasema wazee kwamba we mzee ulikuwaga na pesa wewe, da zote kwishi naye.
Habari imeshajifunga.
Acha kabisa.